Would you be nice Valentine?
Johnte, Valentine yako ilikuwaje? Atieno hakukuitisha gift?
I wonder.
Akose. Aliniambia,
Johnte, mpenzi yangu yawa. Letea hata mimi maua juu hii ni sichana ingine. Mepatiwa maua na watu yao.
Okay, mi huwa siamini mambo na Valentine. Ati kununua maua ya pesa mingi na itarudi tu ikuse the next day.
My lord.
Alafu unataka chocolate kadogo ati kanauzwa pesa mingi. Okay, chocolate iko afadhali juu utakula iende kwa tumbo. Na kuna venye ninasikia fununu fununu ati inaongezaga na hanjam. Tali kasa. Atieno alikuwa zile za
Johnte, nataka maua yangu yawa.
Nikamwambia Atieno, badala ya maua na hatuwezi ikula, si tutumie hiyo pesa kwa kitu itatusaidia.
Okay, Johnte, mpenzi yangu tufanye nini na hiyo pesa?
Okay. Unataka nikudhaie maua ama nikudhaie ugali samaki?
Hey, Johnte yawa.
Hapa umenikamata sawa sawa. So, nikijibu swali yako yenye ulikuwa unauliza. Yes, Atieno alinitisha gift yake ya Valentine. Lakini nikampeleka kwa kibanda ya ugali sana, ya ugali samaki. Pale hivyo Kariobangi kwa Nana Odhis.
Ehe, napaona.
Nakwambia hata mimi nilikula hiyo samaki. Samaki ya Nana Odhis. Yawa. Shida ni ati sijalala usiku mzima.
Kwa nini hujalala?
Shida inakuwaga unajua Atieno akikula ugali samaki ashide. Hawezi lala.
So unataka kusema usiku mzima Otieno amekugift kukugift Valentine?
Hata kama ai Atieno ataniua na jamaa. This is not a laughing matter. Mtu kama anataka kukuua si aseme tu. Unafikiria kwa nini macho yangu leo inakaa chongo?
My lord.
Kwa nini?
Si ni juu ya shughuli ya usiku mzima. Hata nilikuwa nataka kwenda kuchukua T3 nikakumbuka nini karao. Niliona TikTok ati watu wenye hawananga ndevu ati wanaoshanga uso yao kama maembe.
Aha. Okay, Johnte, tuachane na hiyo kwanza. Job iko aje?
Oh, dhuru dhuru police station ama?
Si ndio Johnte, kwani unafanyanga job wapi?
Oh, job sio mbaya, although tuko idle sana.
Aido?
Ya, dhuru hakuna wezi. Sijui wezi wetu walienda wapi. Sijui ni kuokoka waliokoka wote. Tuko idle sana hata karibu tuita Simon Kithe.
Simon Kibe wa Wathireko.
Dhana jo. Ama nina karao wa stenje ingine walinaliza wezi wao, wakakuja wakaida wezi wetu.
Johnte, wacha bangi. Polisi ataibaje mwizi?
I wonder.
Ati ni wache dhangi tena. Unaambiaje afisa wache dhangi? Hakuna polisi hii Kenya anafaa kuachana na dhangi. Kazi yangu kama afisa ni kutafuta dhangi alafu naimaliza yote.
Ai, hiyo statement yako Johnte haiko clear.
Okay, chukua hiyo statement uedit kwa akili yako itakuwa clear. Anyway, point ilikuwa hiyo kiti ya wezi dhurudhuru iko vacant.
My lord.
Ni nini?
Sasa unataka watu wa apply hiyo vacancy ama?
I wonder.
Ama wezi wetu ni kuniogota, waliniogota venye walisikia fununu zangu. Ati training yangu nimefanyia Israel. By the way, ni nani alisema ati Valentine's Day ati ni mwanaume anafaa kugift mwanamke pekee?
I wonder.
I think ni mwanamke alisema hivyo tu. Juu sio Mungu alisema na kwa Bible hakujaandikwa.
My lord.
We majamaa, hii Valentine si tuamue hata sisi ndio tuletewe gift. Walai jo. Wanaume hoye! Si hata wanasemanga what a man can do, a woman can do better. Tuko too serious. What a man can gift on Valentine, a woman can gift better. Wanaume hoye, gift tunapatia mwanamke this time ni mama yetu. Na red tunavaa peke yake, labda ukuwe fan wa Manchester, Arsenal ama Liverpool. Ni nini? Hii sio red nimevaa wewe. Hii ni kala inaitwa Indigo Javelin Pink. Najua mwelewi kala ya rangi.
Kwani ukiacha this time dem yako ama bibi yako akupatie gift ya Valentine, kwani what is the worst that can happen?
I wonder.
Mademu wa Dandora, Kayole na Githurai. Mi ninunulie mwanaume gift ya Valentine, kwani mi ni wazimu? Kwani niko na kichaa? Johnte baye jaba ya chwani.
Hii mwaka ni kesi gani umedeal nayo abnormal?
Ukisema abnormal ni kumaanisha ile kesi sio ya kawaida, si ndio?
Yes.
Kuna muindi fulani anakuwaga na kampuni hata Jogoo Road. Alikuja kusema ati Kinani alimuibia half a million kwa ofisi yake mwaka ikiruka.
Kimani ndio nani sasa?
Ni mfanyikazi wake. Na sijui kwa nini kesi nyingi tunaleta hapa station zinahusu kusotea kwa pesa. Lazima msatre atajwe. Sijui kwa nini. Usikaa chini kweli.
Alijuaje ni yeye amemuibia?
Sisi alionekana kwa CCTV akichukua. Ama unaona ni story za jana na kuambia nikutatie hiyo story ujinalizie.
Hapana, John, endelea na story.
Naweza kuachia ujinalizie story yangu yenye mwalimu wetu wa composition alikuwa anatuachia story yake tumnalizie. Ati I went to visit my grandmother. Continue. 50 knocks. Anyway, mwindi zenye alileta Kinani station, Kinani hakukataa na shtaka.
Ehe.
Alisema yeye ndiye alichukua. Na imagine na afisa wote mpaka OCS tulisupport Kinani.
Ai, mkasupport mtu mwenye ameiba.
Oe, nani utangoja ninalize story? Story ni yako ama ni yangu?
Ni yako.
Na si wacha nikupigie.
My lord.
Sawa John, endelea.
Nikutuliza utatuliza kiereere. Anyway, ilikuwa hivi tarehe 31st Dec 2024 mwaka ikienda kuruka. Huyu muhindi huyu mwenye ako na kampuni Jogoo Road. By the way alikuwa anaitwa Nihir.
Nihir. Nihir.
Sasa Nihir akaita wafanyikazi wake wote ndio wafunge mwaka pamoja. Hii akaanza kuongea.
Kwa nini unatingisha kichwa?
Sivyo ndio Wahindi wanaongeaga. Akaanza kuongea. Sasa mwaka inaruka, inaenda ingine mpya. Kana nini nakosea nyinyi? Nyinyi samehea nini? Na kana nyinyi nakosea nini? Nini nasamehea nyinyi? Na kosa yote ya 2024 nini nasamehea? Kinani akaona opportunity hata akasimama akauliza Nihiri. Boss, utatusamehea na kosa yote ya 2024?
I wonder.
Yes, Kinani, na kosa yote 2024? Nini Nihir? Nasamehea yote. Kanichiti kandai.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Na juu 2025 ilikuwa inabakisha 13 minutes. Kinani si ndio akaenda kwa ofisi ya Nihir akachukua hiyo half a million na akaenda. Na kwa CCTV tukiwa sisi wote kwa station, Nihir, Kinani na afisa, tukaangalia video vizuri, tukaona hiyo makosa Kinani alifanya 2024, 2024. Na Nihir alikuwa amesema makosa yote ya 2024 amesamehe, amesamehea. Unaona hapa kuna kesi kweli?
Ehe. Enyewe hakuna kesi. Sasa mliwakubali waende tu hivyo?
Nani? Siwezi wachilia Kinani aende tu hivyo.
Kwani alikujenga ngapi?
Hiyo si ni siri yetu na Kini. Hiyo heist ilichezwa safi sana. Watu tunacheza na maneno.
My lord.
Gelinia.
Genge.
Wachiki venye huyu jamaa ameandika kwa comment.
Aje.
Hii comment iko hapa. Ati Raila labda ashinde toa. Ama Raila alienda akaambia watu wa AUC zenye alituambia tu.
Aje.
Ati atawapeleka Canaan.
Mimi sikusikia akisema hivyo. Johnte uchunga utakasirisha mafans wa Raila.
Ai, ni mtu akitaka kukasirika si akasirike.
Unaniona kama matako yako.
Mi kuna kitu nilisananga.
Ulisema aje?
I don't support Raila, I don't support Ruto, and I don't support Gachagua.
My lord.
Kwani unasupportigi nani?
Mi na supporting mtu mwenye atakuja apunguze bei ya maisha hapa mtaani. Sio hao wamezoea kusanya matendo na mdomo tu. Unakasirika Raila kushindwa na Raila akishindwa anarudi mtaa na ndege.
I wonder.
Unaingia nati. Na akishuka tu ndege hivi,
V8 mpaka Karen. Na uko hapo ghetto unakasirika tu. Una waste tu time yako ukikasirika. Badala hiyo time uchukue uanze kutafuta rent na unaona mwezi iko karibu kuisha. Nafikiria landlord atakusamehea rent ati juu Raila ameshindwa. Ndio kijana iko ati rent. Ati Raila, haukusikia Raila alishindwa landlord? Oh, alishindwa. Ah, nimekusamehea hii mwezi. Oi. Naacha nikwambie siri, acha niwaambie siri wakuu. Ukitaka kutata pesa hii mtaa, piga hasa yako na kila mtu bila kuangalia kabila. Ati siwezi fanya biashara na Kana, ati siwezi fanya biashara na Oti.
My lord.
Utaishi ghetto milele. Sala hii. Hizo leta nini simu tuendelee kukuona hizo news. Tusikosana comment. Scroll juu, scroll juu. Cheki, wacha.
Nini umeona?
Hii comment iko hapa. Ati Raila hata akisimama peke yake bado atatokea namba 2. Hebu imagine wewe ni karao.
Haya, nimeimagine.
Niku imagine tu. Una imagine?
Yes.
Sasa wewe ni karao.
Yes.
Ah, nimesema uimagine. Wewe sio karao, ni uimagine.
Okay, nimeimagine.
Okay, kazi yako kama karao ni nini?
Ni kutafuta wezi.
Na ukiwapata?
Si unawashika?
Nyinya nyinya. Hata Kenya ushike waizi wakudhali kushikwa. Ukipata mwizi hata Kenya anataka kukuua. So hata mimi sina otherwise, hata mimi nataka kumuua. Yaani in short tunataka kuuana.
My lord.
Yaani kuna competition ya ni nani ataua mwingine wa kwanza. Hey, kai. Sasa wacha kuimagine wewe ni polisi, juu hata huwezi imagine. Hey, ai. Sasa mimi ndio karao. Na kazi yangu kama karao ni kutafuta watu ambao wanataka kuniua. Hii, na siko nimefikiria hiyo kitu kwa undani. Akia Mungu na niliambiwago nisome. Kai. Nilikuwa nashinda nikiambiwa hii Johnte si usome. Si usome. Sasa angalia mishahara yenye viongozi wetu wanatulita. Na hao walijiongeza mpaka ati 5 billion. Ati mpaka ya entertainment.
Entertainment?
Si ndio? Entertainment ni kupiga sherehe na Kiswahili.
I think.
Haki ya nani? Na sisi wanatutatia mishahara kidogo. Na bado wanakata NSSF, NHIF, USAID, KDF, GSU, Shashi, She, Sho, Shu.
Uongo.
Hii nana yangu guy. Na sisi kazi yetu ndio ngunu, kutafuta mtu mwenye anataka kukuua. Sisi na karao hata ndio tunakuwaga na uchokozi. Juu mwizi hakujangi kututafuta mahali tuko. Sisi si ndio tunaenda kutafuta mwizi. Nilisikia mpaka kuna ngoma ilitolewa ya kutuambia tuache uchokozi.
Ngoma gani hiyo?
Hii yenye inaendaga Jege na Sanse wa kwende. Wala hiyo sisi na karao tuko kwa shida kila Sunday.
Kivipi?
Viongozi wetu wanatudharau, wanajiongeza mishahara, sisi wanatufinyilia. Yaani mpaka wengine wetu tunaanza kukula hongo.
My lord.
Kwa hivyo Johnte, wewe unakulanga hongo.
Ninasema wengine wetu. Na tukikula hiyo hongo, Mungu na raia wanatulaani. Sisi tuende wapi walai? Maskini sisi. Yaani kila mtu anatuchukia. Mimi at least Mungu alinitatia sura na denu ananitenda.
Na siuchukue gitaa kama karao mwenzako Samidoh.
Walai nianze kuimba. Ii. Alafu nirudi nitafuta kiseneta kimoja kirembo tutendane, si ndio?
My lord.
Ni idea tu nimekuambia mimi.
Yes. Ii. By the way, Samidoh aliachana na Karen.
Le monde part en couille. Non.
Hello guys, watu wengi hapa Kenya bado hawajui ventriloquism ni nini ama ventriloquist ni nani.
Yes. Yes.
Johnte, venye tumefanya hii kazi kwa siku mingi na wewe, najua obviously wewe unajua ni nini.
Sisi ni kazi yako ya kuongea na Doli, ana kuna explanation nyingine.
Shida ni ukisema hivyo watu hawataelewa vizuri. Okay. Ventriloquism ni kufanya dummy ama puppet ikae ni kama inaongea lakini haiongei. Ni mtu tu mwenyewe anaongea kama amefunga mdomo, alafu anarudi anabadilisha sauti na anarudi ana control movement ya dummy.
Ai, hiyo ni nini ingine isipokuwa dhangi wakuu? Watu wenye wanaona hii video na wanakubaliana na nini, hiyo ni dhangi. Mkono juu.
My Lord.
Si unaona? Si unaona?
La.
Okay, kati yangu ni na wewe ni nani ventriloquist na ni nani dani ana puppet? As in, ni nani ana control mwingine hata?
I wonder.
Johnte, of course mi ndio ventriloquist na wewe ni puppet.
Uko sure?
Yes.
Wewe ndio puppet, ni ndio ventriloquist.
My Lord.
Johnte, uko sure uko na kila kitu kwa mwili yako?
Oh, niko na kila kitu hata yenye unafikiria saa hii. Nikuoneshe, nikuoneshe. Wacha nikuoneshe.
Hapana Johnte, sitaki kuoneshwa.
Basi wacha nioneshe hawa watu ndio nini nakuwaga na kila kitu. Wacha niwaoneshe.
Hapana Johnte, usiwaoneshe.
Wacha niwaoneshe.
Hapana Johnte.
Wacha kunishika huko.
Ukiwaonesha hii video itapigwa marufuku. Hatuwezi ioneshana TikTok.
Kwa hivyo umeamini niko nayo?
Okay, sorry, nimeamini uko na kila kitu.
Wewe. Nadine, nilikuwa nimengoja.
Weka mkono vizuri.
Lakini ujue hata useme nini, kila mtu anaona wewe ndio tate tata.
Johnte, wewe ndio puppet.
Okay, ni nani analetanga pesa yenye tunakulanga kwa nyumba?
Ni wewe.
Kama sio nini hauwezi pata chakula, si ndio?
Yes.
Si unaona na kucontrol?
My Lord.
Kama sio nini hawa watu wangekuwa wanakujua?
Hapana.
Na ungekuwa na followers wenye uko nao sahi?
Hapana.
So, ni nani ana control mwingine hapa?
Ni wewe.
So unipatie heshima. Ni ndio kuseku hata nani? Ni ndio kuseku. Tena unasema nini ndio puppet? Nyenye ndio nani? Nani ndio puppet hata?
Ni mimi.
Oh, sijaleta duniani kushindana na watu.
Na Johnte, leo church imekuwaje?
Oh, church imekuwa fiti kabisa. Nimebarikiwa sana sana.
Kivipi?
Oh, nilikuwa nimekaa karibu na crush wangu leo church. Oh, nice nice. Oh, watu wa praise and worship walianza kuimba wimbo ingine, sijui inaendaga aje. Sijui salimia jirani yako sababu ya Mungu. Nikasalimia crush wangu. Wimbo ikaendelea, nikasikia kumbatia jirani yako sababu ya Mungu. Ah, makosha maridadi kabisa, tozi tena tozi kabisa. Ah. Jirani yangu ambaye ndiye crush wangu akanikumbatia nini jirani yake kwa nguvu kabisa. Mpaka mimi Johnte nikatokwa na wazimu.
Sasa hiyo ni tabia gani ulipeleka church?
Ati tabia wewe, wacha usala.
My Lord.
Watu wa praise and worship si ndio walinda hiyo wimbo, wakasema hii kumbatia jirani yako sababu ya Mungu. Kwa hivyo hata hiyo haki ilikuwa inadharikiwa, hauwezi niambia kitu. Na ni kama huyo crush wangu, ni kama pia mimi kuna venye nakuwaga crush wake.
Kwa nini?
Yaani ni kama alikuwa anangojea a moment like this, some people wait for a lifetime. Alisikia tu kumbatia jirani yako sababu ya Bwana. Hata hakungojea wanalizi hapo ati sababu ya Bwana. We, alinirukia design kanje urukia hoka huko CBD. Hey, watu wa praise and worship, mzinga kwa ajili yangu leo.
Hello guys, watu wengi hapa Kenya bado hawajui ventriloquism ni nini ama ventriloquist ni nani.
Yes. Yes.
Johnte, venye tumefanya hii kazi kwa siku mingi na wewe, najua obviously wewe unajua ni nini.
Si ni kazi yako ya kuongea na Doli, ana kuna explanation nyingine?
Shida ni ukisema hivyo watu hawataelewa vizuri. Okay. Ventriloquism ni kufanya dummy ama puppet ikae ni kama inaongea lakini haiongei. Ni mtu tu mwenyewe anaongea kama amefunga mdomo, alafu anarudi anabadilisha sauti na anarudi ana control movement ya dummy.
Ai, hiyo ni nini ingine isipokuwa dhangi wakuu? Watu wenye wanaona hii video na wanakubaliana na nini, hiyo ni dhangi. Mkono juu.
My Lord.
Si unaona? Si unaona?
La.
Okay, kati yangu ni na wewe ni nani ventriloquist na ni nani dani ana puppet? As in, ni nani ana control mwingine hata?
I wonder.
Johnte, of course mi ndio ventriloquist na wewe ni puppet.
Uko sure?
Yes.
Wewe ndio puppet, ni ndio ventriloquist.
My Lord.
Johnte, uko sure uko na kila kitu kwa mwili yako?
Oh, niko na kila kitu. Hata yenye unafikiria saa hii. Nikuoneshe. Wacha nikuoneshe.
Hapana Johnte, sitaki kuoneshwa.
Basi wacha nioneshe hawa watu ndio nini nakoga na kila kitu. Wacha niwaoneshe.
Hapana Johnte, usiwaoneshe.
Wacha niwaoneshe.
Hapana Johnte.
Wacha kunishika huko.
Ukiwaonesha hii video itapigwa marufuku. Hatuwezi ioneshana TikTok.
Kwa hivyo umeamini niko nayo?
Okay, sorry, nimeamini uko na kila kitu.
Wewe. Nadine, nilikuwa nimengoja.
Weka mkono vizuri.
Lakini ujue hata useme nini, kila mtu anaona wewe ndio tate tata.
Johnte, wewe ndio puppet.
Okay, ni nani analetanga pesa yenye tunakulanga kwa nyumba?
Ni wewe.
Kama sio nini hauwezi pata chakula, si ndio?
Yes.
Si unaona na kucontrol?
My Lord.
Kama sio nini hawa watu wangekuwa wanakujua?
Hapana.
Na ungekuwa na followers wenye uko nao sahi?
Hapana.
So, ni nani ana control mwingine hapa?
Ni wewe.
So unipatie heshima. Ni ndio kuseku hata nani? Ni ndio kuseku. Tena unasema nini ndio puppet? Nyenye ndio nani? Nani ndio puppet hata?
Ni mimi.
Uoza. Uoza.
Johnte, wacha nikutengeneze.
Ngochunga. Unaona hiyo kitu na lina point. Unataka kumaliza watoto wako wote na risasi moja? Owe.
Anyway, Johnte uko poa?
Ya, niko fiti, niko fiti. By the way, nikuulize swali. Juu hii swali nitakanga kukuuliza jo. Unasikiangaje ukijiongelesha seriously?
My Lord.
Johnte, sijui nitakwambia mara ngapi hii ni ventriloquism.
Kama sasa hii hata unajiambia tuko wawili ati nini na wewe. Mi siko. Oh shit, hiyo kitu inaanza kunistua. Yaani zenye unaongea tu saa hii hata ati mi siko. Unajua hiyo ni kitu inanistuanga sana mimi. Na hii kesi yetu hata tukienda Mathare watatukataa. Na unajua Mathare wakitukataa labda tuende Tanzania. Ama siku moja nikutoroke.
My Lord.
Lakini sasa nikikuacha siko. Lazima tukae na wewe ndio niko. Si wewe ndio unanipatianga uhai. So nikitoroka siko. Wewe unataka kuniambia tunakuona na wewe milele. Si uongee. Nakwambia uongee na nikiongea ni unaongea. Na sasa ile siku utadedi utaniwacha na nani? Kai Jesus.
Sasa hizo ni mafikiri gani unafikiria saa hii?
Lakini si lazima utakufa siku moja.
My Lord.
Nikikufa si hata wewe umekufa.
Wacha.
Si ndio juu mimi ni wewe.
Hakuna. Kwani tunashare mwili? Si uko na mwili yako na mimi niko na yangu.
Lakini sasa hautaweza kuongea.
Watu huku nje wanasemanga ati niko na tabia mbaya, kumbe ni wewe. We! Lakini kama ukidedi hata mimi nitaisha, hii nakuondea maisha marefu. Nakuondea kabisa. Hii dunia bado ni tamu.
Le monde part en couille.
Kama mtu ako na biashara ya online na ako na options ya kulipa ndogo ndogo, tafadhali wacha ukora, si utuweke details zote hata tuone. Ikuwe ni gari, ikuwe ni simu, ikuwe ni shamba, ikuwe ni TV, weka details zote hapo. Ati you can now own a car with only 50,000 deposit. Alafu hutuwekei tutalipa ngapi kila mwezi na tutalipa kwa muda upi, na customer wanakuuliza kwa comment tutalipa ngapi kila mwezi. Badala ya kunijibu ndio sisi wengine tuone, unamwambia ati contact us on WhatsApp. Kwani hutaki kusema hata kwa comment?
I wonder.
Mnataka kuja WhatsApp ndio mumuibie pole pole akiwa peke yake, si ndio?
Mnataka kutugonga kila mtu kivyake ndio tusichanuane, si ndio? Ama naongea uongo?
Hapana John, lazima wakuwe open.
Kama huweki hizo details zote kwa bidhaa zako za lita ndogo ndogo, wewe ni conman na utakula risasi ya rasa, eh?
My Lord.
We conman wewe. Ama mtu mwenye anaibianga watu kwa njia ya udanganyifu anaitwa nani? Si anaitwa conman?
Yes.
Kwa hivyo mwenye anakoniwa anaitwa conmani. Conmani.
Ai,
Ni kweli? Juu employer si ana employ employee.
ni kweli.
So conman ana con conmani. Kwa hivyo mwenye anagongwa anaitwa connani. Connani. Kwa hivyo kuna mgonga na mwenye anagongwa anaitwa mgongi. So hiyo ilikuwa message kwa conmani na mgongwi.
My Lord.
At least ninawachanua. Sasa naweza rudi station. Wacha niende, tutaongea baadaye. Hili linaniumiza sana. Oh. Na kama wewe ni msofti, this video is not for you. Mi nasema kenye nitasema. Mwenye atakasirika shida yake.
Ni kitu gani unataka kusema?
Okay, ukipost social media, unatostia nani waone?
Watu.
So ukipost kitu yoyote, unataka sisi pia tuone mambo yako, si ndio?
Yes.
Ukipost ati it's my birthday, si ni sisi unataka tuandike kwa comment happy birthday, si ndio?
Yes.
So hata ukipoteza mtu kama venye wewe ulipoteza nana yako, si ndio? Na ukatutostia na ukatuambia ni kansa imechukua nana yako.
Yes. Yes.
Very nice. Sasa mtu anaweka picha TikTok, ana litengine, alafu anaweka ile window ya hili limeniumiza sana, alafu watuambie what happened. Si sisi ndio unatostia, alafu unatuacha hanging.
Johnte, si mtu ako na huzuni, si uache hapo.
At least tuambie alienda kwa nini. Ndio maana inaitwa social media, kusocialize, social. Sasa unafanya tukae na sala kwa comment section. Badala ya tukuandikie RIP, tuko zile za what happened, what happened, we cheki, alifanya, alidu, alifanya, what happened. Ile siku mimi nitakufa, si ndio?
Johnte, utakufa.
By the way nitakufa, si wewe ndio uliniunda.
Si wewe ndio umesema ile siku utakufa.
Anyway, nikikufa msiweke picha pekee na hiyo ngoma ya hili limeniumiza sana.
My Lord.
Andikeni hapo chini. Nini inachukua Johnte? Johnte alichukuliwa na ukedi. Johnte alikunywa akagongwa na doda. Johnte alitatoa na mjana akimgongea na tangale zikatembea. Tuandikie. Tujue ni nini iliondoa mzee huku ndio tukae rada. Sio hili limeniumiza sana. What happened? What happened? Nini ilifanyika? What happened?
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Alifanya? Alifanya? Naona Gen Z inaendelea kuonesha serikali maajabu kila siku.
Kivipi?
Ati TikTok High Court of Kenya.
I wonder.
By the way, rulings ya Karangu na nani? Na Yeng Soke iliendaje?
Mi sifuatangi hizo vitu. Si ulize ma followers wako.
Wewe waku usinichanue kuliendaje?
I wonder.
Huyo jamaa alipeleka mbio karibu ataikilenda.
Okay, hiyo high court ya TikTok unaionaje?
Sina mengi ya kusema. Kaka na Karangu ako naona na demu wawili peke yake. Na wanafanya karibu hata hiyo kilenda yake. Na nini?
My Lord.
Wewe nini?
Mimi mwenye hata sijuangi niko na demu wangapi. We, ni sina mengi ya kusema. Ah, aha. Ah. Si unaona mpaka ule pasta wa jana alienda into hiding. Hii TikTok inatupea mpaka sisi na Karao kazi ngumu.
Unasema ule pasta wa jana?
Si ndio? Huyu mwenye TikTok High Court of Kenya ilisema ati anarate watu wa Dhoda. Watu wa Dhoda seriously. Watu wa Dhoda, habari zenu. Habari zenu watu wa Dhoda.